Hawa Newton Stanford kwenye red corner, lakini pia kwenye blue corner ni Samira Mbewe. Samira Mbewe. Atanas Mgungusi jiandae pamoja na Michael McDonald, pambano linalofuata, pambano la heavyweight. Lakini kwa sasa tunaenda kushuhudia pambano la round 4, kilo 63, akina mama akina dada. Hawa Newton Stanford red corner, lakini upande wa blue corner yupo Samira Mbewe. Yes. Hawa Newton Stanford kwenye red corner akiwa na bukta yake yenye rangi ya blue pamoja na ufito mweusi, lakini pia
Kwanza hamjambo. Ehe. Mjilinde wenyewe kila wakati. Protect yourself at all the time. Obey my commands. Mtii amri zangu. Any question? Kuna mtu ana swali? May the best boxer win.
yes, blue corner ni Samira Mbewe mwenye bukta nyeusi na ufito wa njano, lakini Hawa Newton bukta ya blue na ufito mweusi. Pambano la raundi 4.
Ili pambano letu ni raundi 4 na ni pambano la 4, na referee wa pambano hili ni Emmanuel Mlundwa, ni mmoja wa ma experience referee katika fight hii au katika nchini Tanzania.
Boxing.
Ndio.
Na tukiangalia kwamba bondia Hawa Newton mwenye rekodi ya
Matatu.
Matatu.
mapambano matatu akiwa anashinda moja, win moja, draw na moja lose, na akicheza na bondia ambaye nafikiri huyu ni pro debut au unaweza kusema kwamba ni pambano lake la kwanza ndio anacheza leo.
Yes. Ndio.
Kwa hiyo ni fight ambayo naweza kusema kwamba bondia mwenye experience na bondia ambaye ndio fight yake ya kwanza leo. Hebu tuone, naona anapokea punch nyingi. Ukiangalia kwamba Newton anaonyesha experience yake kwamba yeye ni queen of the ring kwa sababu tayari amecheza mapambano matatu, ila ukiangalia mpinzani wake ndio pambano lake la kwanza. Unasemaje Mfinanga, unafahamu mabondia hawa, nini una cha kuelezea watazamaji wa Zamaradi TV?
Kiukweli mabondia wanacheza vizuri na Hawa namfahamu, ni bondia ambaye nimeshawahi kucheza pambano naye akacheza, tulishawahi kutumia ulingo mmoja na ni bondia ambaye ana upinzani pia, nilishawahi kuona akionyesha upinzani kwa Tatiana Ezekiel. Kwa leo Hawa anacheza vizuri, lakini huyu bondia ambaye mpinzani wake ambaye ni Samira ni debut, naona ndo anaanza. Kwa hiyo naye yuko vizuri na anaonyesha kwamba hataki kuzidiwa kabisa.
Yes.
Yaani anaonyesha naye kwamba anapenda kupigana na anataka kuonyesha kitu gani ambacho anacho. Lakini kwa sababu Hawa ana experience kubwa na yeye hataki pia kuzidiwa na mtu ambaye amemzidi yeye.
Kama ulivyosema kweli kwamba ukiangalia Hawa anatumia experience yake kwamba kwanza ni mrefu na anacheza nje, anashoot, ukiangalia jab yake anaitolea kutoka nje, na lakini hata huyu bondia wetu ambaye mwingine wa kike ni Newton, eh?
Ndio. Yeah.
Nani?
Hawa.
Hawa
Samira.
Samira.
Samira kwamba pambano lake la kwanza, lakini anaweka gadi juu, kitu ambacho namsifia kwamba apokei punch za moja kwa moja zinazokwenda usoni, kwamba punch nyingi za
Yes. Raundi ya kwanza imemalizika na mchezo umeonekana vizuri.
Round ya kwanza imemalizika.
Ya, ni mabondia ambao wameonyesha upinzani mzuri na wameonyesha mchezo mzuri, hakuna leo kurupuka. Ukiangalia huyu Samira ni debut na Hawa ni mzoefu, lakini bado wamecheza ngumi ambao sio ya kukurupushana. Ni ngumi ambayo imetulia. Wao kama wadada wameonyesha mchezo mzuri. Kwa hiyo mtu angalie kwa raundi inayofuata.
Hawa namjua.
Ni miongoni mwa mabondia wazuri ambao washacheza fight mpaka nje ya Tanzania. Nilitamani kuona hii fight akimlazimisha huyu Samira, kwa sababu Samira hajui ringi. Kwa mimi kwa kumwangalia kwa siku ya leo ndo namuona akiwa ndani ya ringi. Kwa hiyo kitendo hichi Hawa alitakiwa atumie
Yes.
Second out of the ring, wasaidizi nje ya ulingo.
kumlazimisha, kwa sababu anapokuwa mpigi panchi ni bondia ujue, na mwisho wa siku anakuwa anakuzoea.
Yes.
Akishakuzoea baadaye atakusumbua. Sasa sijajua labda bado anamtafutia timing, anataka anamwacha acheze ili watu wapate burudani. Sasa sijajua. Sasa hii ni raundi ya pili, tuone kina sekandi amemsekandi nini.
Yes. Kinachotakiwa hapo Hawa ni amchangamkie muda wote na sio kumchangamkia kwa kudance tu. Anatakiwa amchangamkie kwa kumpiga punch. Yaani kama ni wa KO basi mapema sana. Kwa sababu ukimzoesha mtu ukiendelea kucheza naye kidogo kidogo, baadaye unashangaa janga linakuangukia wewe. Kwa hiyo ndio hivyo.
Naam, na kama ndio unafungulia TV yako unaangalia ZamaradiTV katika pambano kubwa la kihistoria kati ya bondia Mtanzania Hassan Mwakinyo dhidi ya Daniel Lartey, pambano la kugombania ubingwa wa WBO. Na sasa hivi tunaangalia ngumi za utangulizi kati ya bondia Hawa Stanford dhidi ya Samira, na kwamba kama unataka kuangalia Hawa ni yule ni bondia huyo ambaye mrefu mwenye sketi ambaye ya blue, na ukiona kwa Samira ni bondia huyo ambaye amevaa trunk nyeusi yenye marinda ya njano.
Pamoja na Samira.
Na mpaka sasa hivi hii ni raundi ya pili, pambano la raundi 4. Na kwa wanawake pambano ni kidogo tofauti na wanaume.
Yes.
Wanawake huwa wanatumia dakika mbili mbili, kwa wanaume wanatumia dakika tatu tatu. Kwa hiyo ni pambano ambalo raundi 4 dakika 10 zitakazokuwa kupigwana leo.
Ndio. Ya, inavyoonekana hapa Samira anazidiwa sana, lakini hataki kuamini kama anazidiwa. Yaani ni bondia ambaye hataki kuamini kama anazidiwa, kwa sababu kwa ngumi zinazompata kama ni mwingine angekuwa ameshaachia kwa sisi wadada. Lakini bado anaonyesha kwamba hataki kuzidiwa na anajitahidi. Lakini hapa inatakiwa Hawa achangamke, arudi nyuma, atumie uzoefu wake yeye kumpiga panchi ambazo zitakuwa na nguvu zaidi ili Samira asiendelee na mchezo.
Round ya pili imemalizika. Pambano la round 4 kati ya Hawa Newton Stanford kwenye red corner mwenye bukta blue dhidi ya Samira Mbewe blue corner mwenye bukta nyeusi na ufito kijani.
Tumeona raundi ya pili imeisha, lakini ni bado namuona Hawa ameweza kumiliki raundi ya kwanza kuichukua yeye na raundi ya pili kuichukua yeye.
Lakini wakati huo Atanas Mgungusi ajiandae dhidi ya Michael
Tatizo liko moja, apigi target, apigi zile sehemu zinazouma, anarudi mule
Yes.
McDonald.
mule katika mikono, anajaribu kupiga bodi, anapiga vizuri, lakini apigi bodi sehemu inayotakiwa, anapiga mikono.
Wajiandae. Kumbuka wadhamini wetu katika pambano hili leo ni Brand Thinking, Zamaradi TV, Pause, Camel Oil, BM Bet, Hugo Domingo, SMI Real Estate, Absolute Group na Kiwango Security.
Sasa unapopiga mikono, opponent wako inakuwa asikii maumivu, anavumilia. Ndio maana unakuta anapigwa ngumi nyingi Samira, lakini hazina madhara. Ndio maana unakuta mpaka sasa hivi ana uwezo wa kutaka kuendelea, lakini angekuwa body punch anapigwa kweli zinafika katika mbavu au tumbo, asingeweza kufika hadi raundi ya tatu sasa hivi.
Tunatambua uwepo wa mkuu wa wilaya, lakini pamoja na mgeni wetu rasmi ambaye pia amejiunga nasi jioni ya leo, Saad Tabule. Second out of the ring.
Na tunasema kwamba tukimpa pongezi Hawa kwa kuweza kuongoza mpaka sasa hivi, lakini vile vile Samira kwamba kwa hii ni fight yake ya kwanza au ni mechi yake ya kwanza, na anaonekana kwamba ameweza kugadi vizuri, na ndio maana punch nyingi za Hawa hazikuweza kumwangusha chini.
Asante sana Mheshimiwa mkuu wa wilaya kwa kuungana nasi siku ya leo. Tunafahamu majukumu mengi.
Nafikiri kwamba kama Hawa angekuwa anapiga panchi za kama ulivyozungumza, panchi ambazo zinakwenda kupiga kichwa au zinakwenda kupiga sehemu ambazo za target, sasa hivi nasema pambano hili lingekuwa limeshakwisha.
Yes, target. Ndio. Kwa hiyo Hawa anatakiwa atumie uzoefu wake na experience ya kama bondia wa muda mrefu kumdhibiti huyu Samira, kwa sababu Samira anaonekana ni mvumilivu na hataki kuamini kinachotokea.
Panchi kali muona, na mimi namsifu kidogo Hawa, anaweza akachukua panchi. Nimeona kuna panchi imepigwa ya kidevu kwenye target kabisa, na kama panchi hii ingekuwa sio bondia wenye mazoezi, bado nafikiri sasa hivi tungekuwa tunahesabu.
Yes. Ndio.
Pambano liko mikononi tayari, Hawa ameshalishika. Yaani kitendo ni kidogo tu kuamua tu sasa hivi nichague sehemu za kupiga ambazo zinazouma, kwa sababu opponent wake Samira arushi ngumi.
Yeah.
Muda mwingi anakuwa anakubali kupigwa yeye. Sasa wakati ule wewe anapokubali kupigwa, wewe unatafuta ngumi nyingine unadanganya, nyingine unapiga sehemu ambazo zinazouma. Lakini akiendelea kumpiga kwenye mikono, tutashangaa raundi zote nne zimeisha.
Lakini mtu ukishangaa ni mgeni wa ringi na hamna kitu anachokifanya, harushi ngumi.
Yes.
Yeye ninachoweza kumsifia kwa mimi ni uvumilivu wake mpaka sasa hivi.
Ndio.
Naam. Na mimi nasema kwamba inawezekana Samira huko mbele akawa na good future ya boxing kwa sababu kwamba amepigana leo na bondia mwenye experience, fight yake ya kwanza, na anaonekana kwamba ana uvumilivu. Na moja ya sifa kubwa ya bondia kwamba akiwa na uvumilivu ndani ya ring, na hayo mengine anaweza kuyapata huko mbele anapoendelea na career yake ya mchezo wa ngumi.
Sana. Ya, ngumi ni uvumilivu na ujasiri pia, kuamini kile unachokifanya. Kwa hiyo naamini Samira ikitokea matokeo yoyote yatakayotokea leo, naamini ataenda kujipanga zaidi na zaidi, na akisikiliza kocha wake atakuja kuwa bondia mzuri sana kwa sababu ana uvumilivu mkubwa sana.
Ina maana ni raundi ya tatu tayari imeisha.
Sasa hapa wanaelekea kwenye raundi ya 4.
Inaingia ya nne. Ya nne inaingia.
Na ndo raundi ya mwisho wa mchezo, kwamba Samira kuna kitu ninajifunza kwake.
Na hata mwanzoni ukiangalia kwamba Nasibu Ramadhani ulizungumza kwamba bondia anapokuzoea anaweza akamaliza na wewe.
Ya.
Kwa hiyo sasa hivi nikiangalia kwamba Samira inaonekana zile panchi za Hawa ameshazi observe, yani kwamba amezikubali na zimemzoea, hazina tena madhara. Ukiangalia sura ya Samira, ukiona unamuona kabisa kwamba ni bado ana energy, anaweza akaendelea. Inawezekana pambano akamaliza raundi zote, ila ukiangalia kwamba Hawa alikuwa na nafasi nzuri ya kuweza kumaliza pambano hili na kujitengenezea record ya knockout, lakini kwa kutokana kwamba kushindwa kupiga punchi za kwenye target ndizo zimemfanya kwamba wanakwenda kumaliza raundi hii.
Second out of the ring. Wasaidizi nje ya ulingo.
Tuangalie lakini kwamba tunakwenda raundi ya 4, mchezo dakika 2, muda wote unaweza ukamalizika.
Raundi ya nne na ya mwisho.
Hebu tuangalie raundi hii ya 4 ya mwisho.
Nitamani kumwona na Samira akiwa anampiga panchi Hawa, nione inatokea kitu gani, kwa sababu muda mwingi naona Samira tu anapokea makonde mengi kutoka kwa Hawa.
Ya, muda mwingi anakumbatia, muda mwingi anakumbatia, pale anapokumbatia ndo anapiga panchi. So kwa hiyo tunakuwa hatuoni panchi yake na uzito gani. Ya.
Mimi nikiangalia nafikiri kwamba Samira amekubali kwamba kupoteza katika pambano hili, na lengo lilokuwa nalo kichwani mwake sasa hivi ni kumaliza raundi, kwamba ene akapoteza kwa pointi, sio kwa kufanya maajabu mengine.
Ndio.
Nikiangalia tu kwa tafsiri ya body language anayoonyesha ndani ya ulingo.
Yes.
Lakini bado vile vile naendelea kumsifia kwamba amekuwa mvumilivu na kwamba kama ataongezea tena training zaidi, nafikiri kwenye pambano lijalo anaweza akafanya vizuri zaidi.
Ndio.
Kuna wakati naona Hawa anapiga body punch nzuri ambazo kama hizo naona anapiga nzuri, anapiga kwenye target. Sasa alitakiwa tangu muda ule, tangu anavyoanza angekuwa anapiga vile, huyu sidhani kama angefika hata raundi ya 4 hii.
Na ukiangalia zaidi hao punch anazopiga, anapiga kwenye target lakini hafanyi combination, yani haungi ngumi zake. Ngumi ambayo inaweza zaidi kumwangusha bondia mpinzani wako, kama unaweza ngumi ambayo asiiona, lakini vile vile zinazounganishwa. Unaona akipiga ngumi zake moja anatulia, anapiga tena moja anatulia. Sasa ngumi kama hizi, ukipata bondia mvumilivu anaweza akavumilia punch moja moja.
Ya. Na Samira ameshazijua ngumi za Hawa, kwa hiyo amekuwa anafanya kile kitu, anasubiria ngumi ije na yeye airudishe, kwa sababu ameshajua, na anainama sana chini kwamba anaogopa kuguswa usoni, kwa sababu ameshajipanga kumaliza ili pambano yeye. Yaani hapo yuko tayari kumaliza pambano. Kama tunavyoona pambano limeshakuisha sasa.
Yaani kitu alichoonyesha Samira ni ushujaa, kwa sababu first mechi yako ya kwanza hii unacheza na unakaza raundi 4 na unacheza na bondia ambaye tayari alishaenda kupeperusha bendera nje ya nchi na ameweza kumkazia raundi 4, na japo hakuonyesha upinzani wa kupigana, lakini alionyesha kwamba yeye ni anaweza kuvumilia ngumi, na kitu bora kabisa ni bondia lazima uweze kuvumilia ngumi.
Ndio. Ndio.
Mmeona Samira ile nampa pongezi kwake yeye, ameweza kumvumilia ngumi zake zote alizopigwa na Hawa.
Kweli pongezi kubwa ziende kwake kwa sababu ni bondia ambaye ameonyesha ujasiri na uvumilivu mkubwa sana kumaliza raundi 4 kwa bondia ambaye ni mzoefu na bondia mkali. Kwa hiyo ni kitu cha kumpongeza sana. Hata kama ameshindwa, mpaka sasa inajulikana mshindi ni Hawa, lakini pia Samira asikate tamaa, arudi mazoezini akafanyie makosa vile vitu ambavyo hajaweza kuvifanya vizuri leo, na kwa sababu ndio ilikuwa mechi yake ya kwanza, ni kitu cha kawaida. Basi naamini akirudi mazoezini atakuwa bora zaidi na zaidi.
Nafikiri Wanaweza wakapata tape hii baadaye huko mbele wakaweza kuangalia makosa aliyofanya Hawa na pia makosa aliyofanya Samira. Lakini zaidi kwa Samira naona kwamba ana gadi nzuri, lakini alikuwa kwamba hawezi kuinua kichwa chake na kupiga punches. Kama atakwenda kuimprove kwenye punch zake na gadi akaweka kama anavyoweza vile, naamini kuna kitu anaweza huko mbele akafanya. Tuwape applause au tuwape pongezi sana madada hao leo wameonyesha mchezo mzuri ndani ya ulingo.
Yes, wamecheza mchezo mzuri sana, hawajakurupuka, wametulia na
Corner na blue corner ametoa 36. Jaji namba 2 Mohamed Doro ametoa red corner 40 na blue corner 36. Na jaji namba 3 Andrea Mutabaz ametoa red corner 40 na blue corner 36. Na mshindi ni red corner, Hawa Newton Sanda.
Naona kama